Kipindi kilichopita Jumajana, kijana Simba alifariki hapo kwenye kituo cha afya Pabugo Sud. Kwa sasa tunajiswali itakuwaje kwa mpenzi wake Neli. Na upande mwingine Pabugo No, Bwana Kipasi alitaka kushawishi Bwana Mwalimu asiendelee kuwapokea vijana kutoka nchi zingine ndani ya senta yake ya sport. Wasikizaji wapenzi, munahitaji kufahamu itaendelea namna gani kazi ya mwalimu Pabugo No. Karibu basi tufuate pamoja kipindi hiki.
Mutoni, unarigishia wapi hivi? Namna gani unavara manguo ya chiri? Kuko ndugu yako mwenye ulipoteza kule kwetu Irusangi.
Ibiki? Butoi, unasababu kama leo njo mazishi ya kijana Simba?
Huyu Simba wa hapa.
Simba hapa Bugu.
Ndiyo, Simba.
Ha.
Kwanza nafurahi sana kuona we na Kabura mungariki mumu mkambi. Eh? Nilikuwa najiswari ndaenda namna gani mimi peke yangu kukirio.
Birambabaje gose Mutoni.
Kubera iki?
Juu ya kilio ya mtu hapa Bugu. Ndio maana unavala manguo yenyewe tunavalaka kwetu kwa mtu wa maana nakufa.
Eh? Kabura, sikuelewa hata.
Reka ibyawe vaho.
Eh? Uko sawa kweli?
Mutoni, unasababu kama hii magumu yetu tuko naishi hapa kambini inatokana na roho mbaya ya watu hapa Bugu. Reka bahambe umufu wabo bonyene.
Ehe.
Ndiyo. Hacho. Kabura anasema kweli Mutoni. Dada yangu batu ya Bugo habiko batu ya kushirikiana nabo.
Na abagome gosera.
Nini balishaka kutusaidia kwa hapa? Na japo wanajua mzuri kama tupatake tena chakula humo mkambi. Hakuna misaada tunapataga.
Jameni, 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 Butoi, mwache kusema hivyo.
Ha. Mutoni, kichwa yako haiko sawa. Kwanza wao ngipashwa ngaikere kilio bagufe kwenye batagufia.
Ndiyo kabisa.
Angalia ngisi mtoto wako alisha kugonjwa bwaki. Uniambie mkaji gani wa Bugo matezi kwa kulilia mtoto wako kama nakufa leo.
Butoi, checheka, checheka, checheka.
Chache kabiki. Chache kabiki.
Usitie mtoto wangu mwa hii maongezi,
Ha.
Uzaraba wenyene.
eh? Mtoto wangu alikwambia atafariki.
Nagiye kuraba njewe Bi Margarita, nikamwambia kuhusu shida ambazo tuko nazo, lakini sasa mpaka hivi hakufanya chochote. Bache bagende nyine.
Cha kushangaza wakati Simba tu alifariki, bali kimbilia kwa kusema kama nilinjo mwenye aliua Simba. Ngisi mimi najua bakaaje ya hapa Bugo.
Hapana. Hapana.
Ile mashitaka
Horera sha, horera,
Na
haitaishia pale.
horera.
abagome gose.
Chunga mtaona.
Na abagome gose pe.
Ah, hoya.
Batafikia tu kwa kusema kama Simba ni sheba chimbizi njo tulimuua.
Reka, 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 reka.
Sutanyambia.
Jameni, jameni, jameni. Tuachie yale mambo pale, tuachie pale kabisa. Kama hamupendi kwenda kumazishi ya Simba, eh? Msiwazuie wengine kwenda huko, eh? Lakini mfahamu kama hii ni kilio.
Kilio kwabo.
Achana nabo.
Mnataka kuwa savile hamuko bazaliwa ya Irusangi.
Sawa.
Lakini simujitie kwanza nafasi ya jamaa ya Simba, eh? Munajua nyi wenyewe kama Simba ngelikuwa mzima hangifunga mikono kwa ajili ya shida tuko nazo, eh? Jameni, msikuwe nabebesha batu yote makosa ye wengine balifanya, eh? Bila kuangalia kwanza wema ya mtu mwingine alifanya binafsi.
Sasa Mutoni, unataka tufanye nini?
Hatueleze.
Unafikiri kama ukisema mpaka kinyi napanuka tiku masikio utatushawishi kwenda kukiliwa Simba mtu hapa Bugu?
Hoya hatuwezi.
Unajidanganya kabisa.
Hoya kabisa.
Ndugu zangu, ndugu zangu, ufahamu kama uwe mzaliwa wa Bugo, uwe mzaliwa wa Irusange, kufisha mtu ni uchungu moya, eh?
Acha na wasikie.
Ndio maana inaturomba tutiane moyo wakati wa kilio, eh? Ndugu zangu wachimbizi, mnasahau mira ya kwetu.
Ah, mais ça ne va pas. Sasa bandugu, mnaweza naendelea aye kuandika watu mfujo apata hivi. Ni desordre apata hivi. Aye tu. Ah. Bandugu, msikizane mzuri. Mkiendelea hivi ndaacha kuandika nyie wote. Mnanisikia? Nianze bambi. Mnaona très bien kasipenda ki desordre. Bon, mjipanje kumustari. Nyefika wa mbele aingie kufasi ya mbele. Di. Mbona mnisikia parama? Msilimisha kichwa mie?
Mwalimu, mwalimu, dufashe. S'il vous plaît, tuko na lazima yako hapa mu salle de sport.
Mutima nini tena? Eh?
Dufite ikibazo.
Haoni kama niko kipia hapa batu biko mingi benye funi andike.
Mwalimu, ni juu kuko vyombo vyenye havitumike mzuri, tunashindwa ngizi ya kuvitumikisha.
Njoo kusema.
Mwalimu, mwalimu, tunapata shida.
Kambale, shida gani tena?
Ni juu ya watu ba mupya benye balikuya. Bote bako banapenda tumikisha vile vile vyombo sawa na shiba zamani. Na japo habitaenea.
Kisha mimi nifanye nini sasa?
Bitakuwa kidogo aparama.
Mimi nifanye nini sasa? Unaweza rudilia?
Nimesema kama hii condition haita tupermete kutumika mzuri mwalimu. Kama itawezekana upapatie vyao vyombo hapo ba zamani.
Lakini bandugu, mnawazaka niko Mungu niko fasi yote. Eh? Wewe mnawazaka? Ah. Hapa niko naandika watu ya mupya. Mtima anakia na vyake, naona anakia na vyako. Sasa mimi nifanye nini? Nishikabule mara ngapi?
Iko maana yanje. Aha, binakuwaje?
Mimi siyuwe kabisa. Siyuwe hata.
Mimi nashangaa. Siaonaka mwalimu anatomboka hivi.
Samani bandugu. Niko na shida, nielewe.
Uko na shida mwalimu?
Mwalimu uko na shida?
Ndio, niko na shida bandugu yangu. Binamu yangu Neli alipoteza fiancé yake kule Bugo si.
Mana we.
Hata wakati ya kufika kule juu niwapatie pole, mimi naikosa juu ya kazi kwa mingi sana huko.
Pole sana mwalimu.
Pole sana mwalimu.
Basi tushapoa.
Pole sana kwa binamu yako. Acha basi nikusaidie kuandika batu ya mobi.
Nashukuru sana Mtima.
Mwalimu, usijali kabisa. Na mimi nataka ngio ndani mu centre ya sport, niangalie kama naweza gérer le cas wale watu wa zamani.
Nashukuru Kambale.
Tusikilizane bandugu. Tunaendelea kuandika. Wakufata ni nani?
Eske oyebi motindo nga nalingaka yo? Eske oyebi bafaso nga nalobaka yo liwa? Ah, maisha iko butamu kabisa. Ah, ndiyo. Hapa hii ya rouge hapana. Hii ya rose na concorde na hii couleur yenye iko mnyumba. Ah, voilà. Ah, una hii chupa nayo inaenda anguka. We pusi na we sogea kwa kule. Tutafele mizetu tunazoea fasa ingine. Hapa ni tie jus wala sucré. Bon. Ngoja hii itaenda hapa. Au tunibitie vyote. Juu mimi najua atafurahi sana na hii chupa ya champagne. Bon, de toutes les façons, ni surprise hein? Sina ile siku alifanyia surprise ku bureau. Oh. Wow. Na anaheshimia wakati kabisa. Oui. Oui, chérie, ngoja nikia kufungulia mlango.
Heshima zako chef. Jambo chef Ndeko.
Ah, di, Komanda Kalash. Ni wewe?
Ndio.
Hii ni heshima wala ni madharau? Hmm? Hivi njo banaheshimiaka mkubwa kabisa. Pourquoi unanifuatilia mpaka hapa kwangu? Kuko nini?
Chef. Mbo, nilikia kuona sababu kwa urgence yenyewe naelekea serikali ya Bugo. Na
Monsieur Kalash. Haiko hapa njo kubiro. Haujui kubiro yangu. Mambo ya kazi ni kubiro, hapana kumanyumba.
Chef, kubiro yako njo nilianzia. Mesa niliona kama huko kubiro nikakia hapa kunyumba nikiangalia kanda kukuta.
Hawezi ni ngoya.
Heureusement mimi nakukuta chef. Au fait, chef, mimi nilikia kuona juu ile dossier ya ile makundi ya jeshi yenyewe nazingira kule kushimu ya madini ya Bugo.
Kisha bon, sema basi nisikie, sema mbio mbio.
Chef, eske haingekuwa mzuri tuingie kwanza munyumba kusudi?
No, semea tu pale. Hapa tuko mulupango, siogope. Osi sina wakati ya mingi ya kupoteza na we. Sema tu.
Bon, à vos ordres.
Ah.
Chef, bon, mimi naendelea kujifunza gisi ya kugombola zile shimu za madini mikono ya bale bajambazi wenye kumiliki silaha.
Commandant, acha mafasirio mrefu, sema vyenye vilikuleta. Niambie kama unataka shambulia wale watu wala unataka anza vita.
Njo mpango wangu le chef. Lakini sasa nilifanya upelelezi, ikaonekana kama ile kundi ya kijeshi inatumikisha raia na batoto ya mingi mule mushimu. Na njo shida ya mkubwa ile tuko nayo. Sababu tukishambulia ni raia ndio itapata.
Sikia Komanda Kalashi, wewe ujikaze saa vile askari upate gisi ya kufukuza bale wabandi kule kumashimu ya dhahabu. Nasikiliza mzuri.
Ndio.
Ingine siku siku yake tena kunitafuta hapa kunyumba.
À vos ordres, chef.
Wende sasa.
Simba unatuacha kweli.
Watakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Utakuwa
Makapi, bali makapi yote.
Samani bandugu mnasimama kule nyuma, mwache kwanza fuyo. Na bandugu na mwewe wenye mko mnalia, antuka mjikaze mkuwe na roho ya nguvu, kwa sababu tunapoteza kitu ya lazima sana kwetu. Kama tunakuya hapa kwa makaburi ya Bugo, tunakuya kusindikiza ndugu yetu Simba kwa makao yake ya mwisho. Vraiment mutanisamee sana juu ni uchungu ya kabambi sana iko mushie. Surtout shie vijana ba hapa Bugo. Lakini kwa ufupi tutaita dada Nora atuelezee maisha ya ndugu yetu Simba.
Samahani. Aksanti bandugu kwa kunipatia kauli. Tunakusanyika hapa kwa uchungu wa kuzika ndugu yetu Simba makaburi ya Bugo Sud. Nilikuwa nasema hivi wandugu, Simba anaenda lakini anabakia mzima mu mioyo yetu. Tunajua shie bote kijana Simba alifika hapa Bugo Sud wakati gani? Ni wakati alikubali kuacha maisha ya bukadogo ama maisha ya kijeshi pamoja na vijana wengi sawa vile Chuma, wako wengi tunawajua shie bote. Tangu wakati ile Simba alibakia hapa Bugo Sud akifanya makazi ya mikono pale ku Centre des Jeunes pamoja na vijana wengi wa hapa Bugo. Simba alifanya mambo mengi yenye haiwezi hata kuhesabiliwa hapa Bugo Sud. Simba ni kijana ambaye alijitoa sana kwa kutafuta amani kati ya wakaaji wa hapa Bugo na wakimbizi, na hata ya zaidi kati ya wakaaji wa hapa Bugo Sud na wageni kutoka nchi mbalimbali. Bile byote alibionyesha wakati alifungula restaurant regional. Nyie bote muliona gisi alipatia wakimbizi kazi na wakatumika pamoja muda mrefu. Mbele niendelee, ningependa kualika hapa Neli, binti ya Muumuro mwenye balitumika na Simba wakati wa kutosha mpaka wakakuwa na urafiki wa karibu sana. Akuje hapa aseme neno moja.
Mie ndasema nini kati ya hao watu Nola? Munapenda niseme nini juu ya Simba? Simba kwangu alikuwa yari buri cyose nari mfite mu buzima bwanjye.
Pale wewe na vyako nadhani ndio mwalipatia aka kanelika mulozi. Maneno hapa kwa
Bandugu mwache kwanza muza. Unasababu kama tuko kumaziko ya ndugu yetu Simba. Simwashimie basi hata hii maiti ya Simba kwanza tuizike njo mufanye fujo yenu.
Nora, misa gani uko natafuta tuambie tuache hapa? Kwanza huyu mulozi Neli angepaswa kuya hapa kwa hii kilio yetu hapa. Mnamtosha wapi umpumbavu? Na tunajua vyote vinapitikana kama Simba anakufa, anajua kisi alikufa.
Mie bandugu, nini basukuma kunistaki ovyo? Mungejua jinsi kifo ya Simba inanisumbua. Ariko bantu binamuteye gute koko mana yanjye?
Weka mulozi, weka Neli. Kabla mimi siyapanguze machozi nikutana ushatoka hapa kwa kilio.
Mungu wangu Neli, Neli, tutoke hapa, ule anakuwa na fujo sana, anakuwa trop brutal.
Nisikuvunje vunje hata wewe.
Ile gari tulikuya mona ulishimamia wapi bandugu? Oh, njoo hii hapa. Ingia mgari twende. Chauffeur, chauffeur, démarre gari twende.
Kutujulisha maoni yenu, tuandikieni na kutia vibarua vyenu kwenye redio inayotangaza kipindi hiki. Msisahau kutujulisha majina, namba ya simu, pia mahali munapoishi.
Unaweza kutuma SMS yako kwenye namba 09 99 09 1 1 0 1 09 99 09 11 01.
Kipindi Kumbuka Kesho inapatikana pia kwenye mtandao internet kupitia Facebook ukiandika tu Kumbuka Kesho.
Kumbuka kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho.